Sawa, umewataja Simba hapo ambao walikuwa washiriki, lakini kutokana na michuano ya kimataifa mambo yamekwenda ndivyo sivyo ama tofauti. Tunatakia kila la heri huko. Unakutana naye katika nusu fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia una mchezo naye wa ligi kuu. Yaani mambo, yani hamuwezi kuwakwepa.
Sisi watu wa kule milimani, kule milima kule ya Kilimanjaro, tuna wimbo wetu kule maarufu sana. Najua unaingia sana kwenye makumbi ya harusi, unausikia huu wimbo.
Ehe, imba.
Mwali wetu ae ae tungwende tumuone.
Hao ni Wapare sasa hao.
Hapo mwali anakuja Wapare hao eh? Manake mwali huyu hapa tumuone mwali anakuja.
Oh, Simba ni mwali wenu.
Nacho kisema imekuwa fursa kwa Singida Black Stars na Simba Sports Club kukutana kwenye michuano miwili tofauti mfululizo. Yaani tuna mechi na Simba tarehe 14 mwezi Mei, tutacheza pale KMC mchezo wa ligi kuu. Kisha tutasafiri wao mbele sisi nyuma kuelekea Babati tarehe 18 insha Allah tunaenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho CRDB nusu fainali. Mechi mbili zinazofuatana. Kwa nini tusijiimbie nyimbo za kipare? Kwa sababu hatusemi hivi kwa kuidharau Simba, tunaiheshimu Simba. Mimi kuna kipindi niliwaitaga wana vijana academy kwamba ni timu ambayo naiona kama academy, walichukulia vibaya vile wale vijana akaja kama ametiwa ndimu.
Ikakuadhibu. Si uliwachokoza, usempenda kaja.
Ya, lakini kiukweli mimi nimesha declare na niseme tena kwa kurudia. Sisi sasa safari hii tumeshatangaza mechi yoyote itakayohusisha Simba na Singida, hiyo inakuwa ni Singida Derby.
Oh. Kwa nini Singida Derby na kati Simba anatokea Kariakoo?
Tafsiri swali zuri sana Jeni, una akili sana, ndio maana chuo kikuu ulifaulu, ulipata GPA nzuri.
Asante sana. Sawa.
GPA yako sio ya mashaka wala sio ya kupapasa.
Wala sio ya kupapasa.
Simba na Singida inakuwaje dabi? Bosi wa Simba ni nani?
Mo Dewji, Singida.
Mzaliwa wa? Mlezi wa Singida Black Stars ni nani?
Mwigulu Nchemba, Singida.
Mzaliwa wa?
Mheshimiwa.
Sasa kwa nini hawa watu timu zao zikikutana isiwe dabi ya Singida? Kwa hiyo Singida dabi inatokana na mabosi wawili, bosi wa Simba na bosi wa Singida, timu zao zinakutana kwenye mashindano. Inakuwa ni dabi ya vijana wa Singida.
Waheshimiwa.
Wale ni vijana unajua. Basi tu wana hela nyingi.
Mheshimiwa Mwigulu ni nani? Ni kijana eh?
Ni kijana, ni kijana, ni kijana, ni vijana wote.
Kweli kijana bwana, sio vijana Masanza. Wewe mwenyewe kwenye vijana unajua umetoka eh.
Sisi mimi anachonizidi mheshimiwa ni cheo na hela. Lakini ni kijana kama mimi. Ni kaka yangu yule. Hata Mo Dewji hivyo hivyo. Kwa hiyo vijana hawa, basi tuseme vijana wa makamu. Wanakutanishwa kwenye michuano mikubwa na timu zao za Singida, timu ambazo zina Usingida. Unajua ukiangalia Simba ile, haya maneno hawayapendi najua. Lakini Simba wana Usingida mwingi.
Kwa maana gani wakati wao hataki kabisa hata kusikia hiyo jambo na haihusiani kabisa Masanza ambayo tukiangalia.
Haihusiani vipi bosi wa mtoto wa Singida? Kijana Mo, ukienda Singida kuna mtaa kabisa wa Mo Dewji, unakataaje? Kazaliwa Singida, kakulia Singida, ni Mnyaturu, sijui yule Mnyiramba wa Singida. Basi tu ndio hivyo, kwa sababu mtu ana hela wanajifanya wanasahau kama historia yake ni Singida. Mo Dewji ni mwana Singida, amewahi kuwa mbunge wa Singida kwa miaka 10. Amewahi kumiliki timu ya Singida inaitwa Singida United. Hivi vitu kuna watu hawavifahamu. Mo alikuwa mmiliki wa Singida United miaka hiyo, timu ya Singida United kabla baadaye haijamilikiwa na Mwigulu. Wanafahamiana hawa hata historia ya kumiliki timu. Kwa hiyo zinakutana timu mbili, Singida na Simba, ambazo mabosi wake ni wana Singida. Sasa Simba kama hawayataki maneno haya, yanawakereketa, wanaona kama tunayatengeneza tengeneza. Wamwambie bwana Mo, wewe mwana Singida baki na Singida yako, sisi tutatafuta tajiri mwingine tumchukue Mo tumlete Singida Black Stars.
Na mko tayari awe tajiri pale.
Why not? Why not? Mo ametusupport kwenye uwanja wetu, ujenzi wa uwanja wetu wa Airtel Stadium. Lile wazo lilikuwa ni la kwake tangu miaka na miaka, sisi tumekuja kutembelea tu.
Kumbe.
Lakini amekuja kutuongezea nguvu hata ya kifedha kidogo, kutuchangia bwana kwa maendeleo ya mkoa ninapotoka, mchango wangu ni huu hapa.
Kwa mmetembelea ganda la ndizi mserereko.
Ni kijana wa nyumbani. Yaani ukienda kumuhoji Mo, ukipata nafasi ya kuongea na boss Mo, mimi namuita boss, ni boss wetu pia.
Tajiri.
Ukipata nafasi ya kumuhoji boss Mo, mapenzi yake na Singida hayafichiki. Yaani yule anavyoipenda Singida kama mkoa, kama nyumbani kwao, yuko tayari kusapoti jitihada zozote zinazoendelea katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo Simba wasichukie, wasikasirike.
Lakini sivyo kama anavyopenda Simba.
Sisi Ni ndugu zao japo hawatupendi. Na hiyo ni kawaida hata kwenye maisha ya kawaida.
Simba hawapendi.
Unaweza ukawa na ndugu yako hampendani, hamuelewani, lakini damu ni nzito kuliko maji. Na ndio maana hakuna timu ambayo inawasumbua Simba kwa kuiongelea ongelea, kwa kuichokonoa chongo kama Singida. Wewe fuatilia. Yaani hakuna timu nyingine ya ligi kuu ambayo inajishughulishaga na Singida. Ni Simba peke yake. Watakaa Singida, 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 Singida. Ni kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo sisi wale ni ndugu zetu.
Kwa anasema ndugu zao.
Ni ndugu zetu na inshallah tutakutana kwenye dabi ya Singida tarehe 14 mwezi Mei ligi kuu, tarehe 18 inshallah mwezi Mei huo huo katika uwanja wa Tanzanite kwa raha kule Babati kwa mujibu wa ratiba ilivyopangwa. Lakini kipekee nitumie fursa hii kuwatakia Simba kila laheri kwenye michuano ya kimataifa. Kazi kubwa sana wameifanya hapa Zanzibar katika mzunguko wa kwanza wa nusu fainali. Lakini tunaamini kazi kubwa wanaenda kuimaliza kule Afrika Kusini, na sisi ndugu zao tuko nyuma yao, tunawaombea dua njema, Simba wavuke waende hatua fainali na Mungu awape mafanikio inshallah, taji la Afrika lije nyumbani Tanzania.
Kweli. Kwa kuiangalia Simba unaona kabisa inaweza kuleta makombe hapa Tanzania.
Kwa kuangalia Simba kizalendo. Usinitafute la rohoni.
Hiyo kizalendo kwanza, afu hiyo nyingine?
Kwa kuiangalia Simba kizalendo, why not? Why not? Kwa sababu sisi kama wazalendo wa Singida, na ile ni timu ambayo ina Usingida Usingida.
Jamani.
Hilo la kwanza linatufanya tuamini watavuka. Lakini kwa uzalendo wa taifa, wanaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, wanaweza wakashinda. Lakini huu ni mpira wa miguu. Wakicheza kwa nidhamu watavuka na haya matamanio yetu yatafanikiwa. Lakini wakienda kwa kububusa bubusa, sisi ndugu zao tupo, tutawacheka. Kucheka na imo.
Kwa hiyo wakishinda ya wote, ushindi wa wote.
Wakifungwa ya kwao peke yao.
Sawa. Umewatakia kila la heri, lakini uliwapiga hapa kwenye gemu yao.
Simba.
Kuhusiana na mchezaji wao. Ndio ulisema kwamba kuna mshambuliaji pale alikosa, lakini ingekuwa wachezaji wenu Soa na Rupia.
Oh yeah. Niliona kwenye ile goli unakosaje bana? Goli kama lile, nafasi clear kabisa. Unajua ukishakuwa na wachezaji ambao ni clinical finishers kama Jonathan Sowah au Elvis Rupia, ni rahisi kuona makosa ya washambuliaji wa timu nyingine kwa sababu kwenu haya mambo hayapo. Kwa sikusema ile kwa ubaya. Na of course Jean Charles Ahoua, jina gumu hiyo, ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao Simba wako nao.
Wewe mtamka vizuri.
The moment zinatokea kwenye mpira, lakini angekuwa Soa pale. Ndio maana kocha Fadlu Davids ana interest ya kumsajili Soa. Nafikiri kama sijaota, mara mimi kuna muda pia ninakuwa na ndoto, yani huwa napitiwa pitiwa, sijui sasa hii niliota au niliona email kweli au nilisikia au nilisikia sikia.
Unaona kabisa Soa anakwenda Simba. Unaoteshwa matukio kwamba Simba ametuma.
Lakini kocha Fadlu, kwa sababu unajua kocha ndio ana jicho la kiufundi. Unajua kocha sio shabiki. Yeye kocha anaangalia kiufundi, nikimpata Soa hapa, mambo yangu yananiendea vizuri. Sio mchezaji fulani Soa. Nahisi kama sijaota, basi nahisi ni either niliona sehemu, kwa sababu mimi idara yangu kidogo inaonaona mambo mengi. Either niliona sehemu au nilisikia sikia sehemu ambayo inaaminika kwamba Fadlu katika vitu ambavyo anatamani ni kupata quality ya Soa kwenye, nilisikia sikia. Na nitumie fursa hii, kama kweli kocha Fadlu Davids anahitaji huduma ya Soa, na naamini hakuna kocha mzuri asimhitaji mchezaji kama Soa, awaambie uongozi wake Soa hela yake inaanzia dola za Kimarekani milioni 1.500 ambao ni takriban bilioni 3 hivi na ushe. Kama wanaweza kumshawishi mwana Singida Mohamed Dewji kuja kuzungumza na sisi tukamshushia shushia, tunaweza tukamshushia kidogo kidogo, lakini interest yetu sisi sio kumuuza Soa. Tunataka kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwa sababu kocha Fadlu Davids ana matarajio hayo, bahati mbaya tu kanuni haziruhusu, tungemwazima aende nayo ya South Africa, ila kwa sababu hairuhusiwi,
Kwamba unahisi ungeenda naye South Africa angewasaidia.
uhakika yani Soa taji la Afrika linakuja nyumbani bila shaka. Lakini utani pembeni, tunataka kila laheri Simba Sports Club katika michuano hiyo ya kimataifa, na wafike nao angalau hatua ya finali kama ambavyo Yanga walifika, kwa sababu ndo standard ambayo kama nchi tunaenda kuitengeneza sasa hivi kwenye hii kombe la shirikisho. Angalau basi kwa timu ambazo zimeshiriki mara nyingi zifike finali, alafu sisi ambao tunakuja kuja hata tukiishia hapa robo nusu iwe ni kitu cha kawaida.
Sawa, na unaona kabisa wanakwenda kushiriki kimataifa kwa sababu mpaka sasa mko nafasi ya 4 pale.
Ya, nafasi kubwa ya Singida Black Stars kushiriki kimataifa ipo mpaka sasa, kwa sababu kwanza tupo comfortable, hakuna timu ambayo Kuja kutushusha tena top 4. Lakini pili, tupo kwenye michuano ya CRDB, tunazidi kutengeneza nafasi ya kushiriki endapo tutafika fainali na kuchukua taji hilo. Lakini pia tunaamini nafasi ya tatu inaning'inia hivi.
Yaani kwamba
Sisi na Azam tofauti yetu ni pointi moja. Tumelingana michezo wote, tumecheza michezo 27. Alama yetu moja tu ndio inatutofautisha. Kwa Azam akiyakanyaga kwenye mchezo wake wowote unaofuata, sisi tukashinda, Baba Jeni bye bye. Tunaingia nafasi ya tatu kwa kishindo, na ndio tamaa yetu na matarajio yetu iko hivyo. Tulishindwa kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ambao ungeweza kutuingiza nafasi ya tatu baada ya kupoteza kule Tanga, tukasahihisha kwenye mchezo wa Tabora. Alafu kwanza mimi nina mke. Ngoja nipongeza kwanza. Huyu Jeni vipi?
jamani, kwani si nilisikia amekataa au amekubali?
Huyu ndugu wake wa mashaka kweli rafiki yangu.
Wakupapasa tia maji tia maji, ukitamaki mambo yameisha.
Huyu ndugu yako vipi? Sahau kama mimi juzi tu hapa nimetoka
Hongera. Kwani sinasikia bwana kakataa?
akatae wapi? Ana jeuri ya kukataa.
Na mkamvalisha na kijora. Dira li.
Yaani bibie Christina kwanza nimekuja naye Zanzibar. Yupo hotelini hapo.
Kweli?
Honeymoon yetu Zanzibar.
Bwana hongera sana.
Asante sana. Nijipatia jiko. Japo naona kama inaanza kunishinda kwa sababu kupika hajui.
Hajui kupika?
Mvi.
Haiwezekani we. Mbona anaonekana mwanamke wa shoka, akiwa nyuki kabisa.
Maneno tu yule kupika hajui. Mvivu, anaamka saa 4 asubuhi. Haandai breakfast.
Jamani.
Kwa hii ndoa hii, Kombe la Mapinduzi ikiisha na ndoa yetu
Mapinduzi gani bwana, muungano Masanza, mbona unajisahau?
tunaanzia hapa.
Tunaanza hapo hapo tunaendelea. Muungano kazoea mapinduzi jamani.
Ndio uone sasa ameanza kunipa stress mapema. Ndoa ina siku ya 4 leo. Tukimalizana na Kombe la Muungano na hisi na ndoa yangu na Christina itakuwa
Shwa, imeishia hapo hapo.
siwezi kuishi na hii kazi.
Umechoka.
Ile mama mvivu.
Shida kubwa ni nini?
Mambo mengine siwezi kusema hapa.
Masanza, mimi nikutakia kila la heri, maana tukianza kuongea hapa hatumalizi hapa.
Ya bana, tunashukuru sana.
Vijana kwa sawa sawa, lakini
Vijana wako sawa sawa, umeona wamekuja hapa katika uwanja wa Maisara kuuzindua kwa mazoezi, morali iko juu na Airtel ametuongezea nguvu kusema ukweli ya kwenda kupambana. Inshallah tutarudi na kombe la Muungano nyumbani.
kila la heri.
Asante sana.